Habari Shamsa Ford, karibu Sheko TV. Tumefurahi leo kukutana na wewe ukiwa na mwili mzuri, umependeza, umenenepa. Nini siri ya mafanikio yako?
Asante, nashukuru. Nahisi ni kwa sababu nafsi yangu tu imetulia, nimeridhika na maisha, ndio maana nanenepa. Yeah.
Labda kwa nini umenenepa baada ya kuachia ndoa? Maana watu wengine wakiolewa ndio huwa wananenepa sana, lakini wewe umeachia ndoa afu ndo sasa unaonekana umependeza. Yaani ukiamua kupungua ni sawa, lakini ukiamua kubaki hivyo hivyo bado uko poa.
Nahisi ni kwa sababu ni unajua unapokubaliana na kitu matokeo. Kwa hiyo nilikubaliana na matokeo, alafu pia na nafsi yangu ikawa imeridhika. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kupata stress au kuyumba, kupungua na
Ukipata mwanaume mwingine kwa sasa, uko tayari kufunga naye ndoa na kuanza maisha mapya pia ya ndoa?
Actually sijakoma. Akitokea yule mwanaume ambaye nahisi ana sifa zile ambazo nazihitaji, nitaolewa upya, kwa sababu sifa ya mtoto wa kike ni ndoa. Mtoto wa Kiislamu, wa Kiafrika, wa Kitanzania, sifa yake kubwa na style yake ni ndoa. Kwa hiyo akitokea yule mwanaume ambaye namuona ni sahihi kwangu, nitaolewa. Yeah.
Kwa sasa hauna mpenzi wala mchumba?
Kwa sasa nipo single, sina mtu yoyote. Yeah.
Clip niliona zinatembea, wanadai kwamba ukipata milioni 20 mahali ndo utaolewa. Watu wapo waliofurahi, lakini wapo walioponda sana. Labda uizungumzie kidogo hiyo clip.
Unajua kila mtu unaangana na thamani yako. Mimi niona kwa upande wangu ndo thamani yangu. Kupewa mara milioni 20 ndo thamani yangu. Kwa upande wangu mimi nilivyojiona, ninavyojijua. Kwa hiyo mtu akiona naponda ni yeye, kwa sababu labda kaona yeye kwake thamani yake mali labda ni shilingi 5,000, 10,000, lakini kwangu thamani yangu naona hiyo milioni 20.
Wewe ni mama, una mtoto mmoja, lakini labda unaweza ukatuelezea wewe ni mama ambaye ungetamani kuwa na watoto wangapi kwa hapo mbeleni, au kama ndo umekomea hapo, kwa sababu kuna watu wanapenda kuolewa lakini hapendi kuzaa, na mimi si tayari nina mtoto. Labda wewe unaweza ukalizungumziaje hilo swala la kuwa na uzazi zaidi?
Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kama kuna kitu napenda, napenda sana watoto. So Mungu akinijalia nikipata mtu sahihi wa kuzaa naye nitazaa naye, kwa sababu bado I still need kids. Nahitaji Mungu akinijalia watoto 4 au 5.
Shamsa ni mrembo, lakini pia unasema uko tayari kupata mwanaume mwingine akakuoa. Labda ukiwa na mwanaume unapenda kufanyiwa vitu vya aina gani? Labda ukiwa chumbani, mkiwa bichi, mkiwa wapi, unaweza ukanielezea kidogo?
Mimi napenda mwanaume ambaye ananijua nilivyo. Napenda mwanaume ambaye anajua kudekeza, yani anidekeze, sababu mimi yani napenda sana kudeka. Kwa hiyo ni iko ndo kitu silaha yangu kubwa. Yani mwanaume anajua kunidekeza, yani anidekeze tuko kwenye mahusiano ndo napenda. Na kwenye kudekeza kuna vipengele vingi, kwamba baby I need this, hicho hapo. Baby nataka kile, hicho hapo. Sijui nimeumwa kanitekea, maana sijui nina hiki hivyo, yani anidekeze, yani ananilea kama mtoto wake, yani hivyo.
Zamani ulikuwa ukipenda sana kuvaa nguo fupi na ulikuwa unaona unapendeza, unapenda, baadaye kidogo ukawa umebadilika, labda kwa sasa hivi umekuwa mpya, uko single. Ni mavazi gani ambayo wewe unayapenda? Turudi sasa kidogo kwenye mavazi.
Mimi napenda kuvaa vazi yote, it depends naenda sehemu gani, naenda wapi, ila nguo fupi sijaacha na navaaga, na nilikuwa navaa hata wakati niko kwenye ndoa. Sema tu watu walikuwa labda nilikuwa siposti au sifanyi chochote, lakini ninapenda nguo fupi na siwezi kuacha. Na depend tu naenda sehemu gani, wapi hivyo, lakini yani napenda.
Kuna vazi lako moja hivi ulikuwa unalipenda sana, alafu akatokea tena na star mwingine naye akawa analipenda hilo vazi. Sijui kama unalikumbuka hilo vazi. Yeah.
Of course. Yeah, napenda shati mpaka kesho, na yani nikivaga shati naona kama niko, unajua sisi tena wanene, yani uko free, yani hivyo. So unajua, afu mimi najua mimi miguu mizuri, kwa hiyo nikivaa shati miguu ikionekana. Yani niko bien.
Sasa mara nyingi shati ina vifungo, wewe una mwili ni mnene, inawezaje ukavaa shati na ukawa uko comfortable kabisa? Na katika hapo hapo nani alikusifia labda una miguu mizuri? Kwa sababu mpaka unahitaji hivyo lazima Kuna mtu alikusifia. Lakini mbali na hapo, katika mwili wako mzima ni kiungo gani unachokipenda?
Nisichukui shati ambayo ni dogo, shati ambayo ni size yangu ambayo nakuwa comfortable. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata nikichukua shati nakuwa niko comfortable. Na katika viungo vyangu nachokipenda ni ngozi yangu. Mimi napenda sana ngozi yangu kwa sababu hainipi wakati mgumu wa kutoka. Kama hivi unavyoniona, nina vikope tu na repshani nimemaliza. Sina haja ya makeup wala minini, kwa hiyo napenda. Na mtu alinisifia wa kwanza kwamba mimi na miguu mizuri mamangu. Mungu akinyagani vanio, shukuru Mungu nimekupa miguu na miguu mizuri sana. Kwa hiyo mama akiniambia kitu ni kweli na ni sahihi, so mimi najua ni miguu mizuri.
Baada ya kuachana na ile ndoa ya kwanza, ulionekana huko Dubai na ulikuwa happy, ulikuwa unaandika vitu fulani fulani hivi, watu wengi walijua kabisa aidha umechukuliwa na mwanaume umeenda naye kule au ilikuwaje. Unaweza ukaelezea kidogo hiyo issue?
Yaani kama nilivyosema kwanza mimi niko single, mimi sijapelekwa na mwanaume yote Dubai, nimeenda mimi mwenyewe kwa nguvu zangu na akili yangu, nimeenda kupambana kwa sababu unajua mimi ni mfanyabiashara, duka langu Madira Pambe. Nimeanza biashara nilikuwa nachukua tu mzigo Nairobi, Mombasa ndo nachukua. Ikatoka hapo nikaanza kwenda kidogo kidogo, nikaa nasubiri watu ambao wanatoa Dubai, wakifika mimi nachukua nakuja nauza. Lakini nikasema biashara inavyozidi kukua ndo na mimi nikazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo ikafika mahali kwa mimi sasa natakiwa nipande mwenyewe ndege niende nikachukue mzigo Dubai. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea, lakini si kwamba eti na mwanaume. Hamna, unafu kwanza Bongo sasa hivi hamna wanaume wanaotoa hela. Yaani kukatia ndege hamna, wengi sasa hivi wanaume wengi ni wadangaji tu. Yaani hamna wanaume. Wanaume walikuwa wadangaji, wang'ata meno, lipsi, hivyo. Yaani hamna wanaume, washaisha.
Sio wanaume wa Bongo, inasemekana kuna Mwarabu fulani alikuita kule. Lakini hapo hapo naweza nikakuuliza swali, labda toka umeachika, maana kuna watu wanadai kwamba mwanamke akishaolewa hawezi kutongozwa tena, hawezi kupendwa tena. Lakini naamini ushapata message nyingi sana, ushapata, labda unaweza ukatuelezea mpaka sasa umeshasumbuliwa mara ngapi? Kuna mtu anatamani, kuna mtu alitamani wakati kabla hujaolewa, na sasa hivi labda ni umeshapata simu ngapi labda za kufanya, yani kila mtu Shamsa bwana hamia huku, Shamsa mimi nakuhitaji, Shamsa hivi.
Kiukweli. Da! Yaani mpaka kuna watu wengine nilikuwa nasema yani walikuwa pending tu wanasubiria nitoke waanze kunitongoza. Yaani ninatongoza each and every day. Yaani nikichukua simu yangu kwanza tu nikuonyeshe DM Instagram. Yaani utachoka wewe. Yaani message lazima zizidi 30 kwenda mbele. Hizi za simu sasa kupigiwa ndo sisemi. Yaani mpaka unasema wao ulikuwa unasubiri mimi nitoke tu kwenye ndoa ndo anze kunitongoza. Mwingine anakuambia mimi nilikuwa nakupenda tangu zamani, Mungu tu ndo kanisikiza kilio changu, saizi umeachika, kwa hiyo unatakiwa na mimi. Kwa hiyo unajikuta yani niko makini zaidi. Yaani nawaangalia angalia, niko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo bado sijapata ile the best one.
Ni nani labda alikupa idea ya kuingia kwenye madira? Kwa sababu kuna watu, kila mwanamke alikuwa akianzisha labda makeup artist, mwingine anaanzisha mambo ya urembo na nini, lakini wewe ukaona ngoja niuze nguo za stara. Labda ni kitu gani? Na wewe ni msanii, unapendeza, unapenda nguo fupi, nini kilikushawishi?
Kitu cha kwanza kilichonishawishi ni kwamba mimi unajua pamoja na uchizi wangu wote, lakini na hofu sana ya Mungu. Yaani ndo nachoshukuru Mungu. Kwa hiyo najua navaa nguo fupi, navaa vile, najua dini yangu pia sometimes hainiruhusu. So sometimes yani dini yangu hainiruhusu. Na najua kuna kufa. Kwa hiyo kama najua kuna kufa lazima niandae mazingira yangu ya kesho. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichonifanya niuze madira, nilihisi na ninaamini kwamba kupitia madira ninayouza na mimi itanisaidia kufanyaje kubadilika taratibu. Kwa hiyo hata kama ukichunguza most of the time mimi nikiwa kazini navaa stara kwa sababu hawezi kuja mtu anamuuzia dira alafu mimi nivaa kimini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nikasema kupitia hii biashara itanibadilisha na mimi. Na nashukuru Mungu nilivyokuwa na mpaka sasa hivi ni tofauti. Naweza nikavaa kimini kwa mwezi mara moja au mara mbili, tofauti na zamani. Mimi ukiingia kwenye kabati yani huwezi kukuta nguo ndefu hata siku moja, lakini I do. Na zamani ilikuwa kuswali ni ngumu ngumu kidogo, lakini sasa hivi kama unavyoona kucha sina, nakaa ili ni wigi tu sana natoa, naenda na swali hivyo. Kwa hiyo ni namshukuru Mungu, yani biashara na imani, cha kwanza kichonishawishi ni kinibadilishe, yani nibadilishe mimi kwa sababu life is too short. Vijana ndo tunaongoza kwa kufa sasa hivi. Kwa natamani ikifika siku yangu basi iwe mwisho mwema kwangu. So imefika siku yangu tena ndo na kimini huko club huko nini. Tuombe tu Mwenyezi Mungu inshallah tupe mwisho mwema.
Tuhamie kwenye filamu kidogo kidogo, nakuona kama umesizi kidogo, lakini kuna filamu ilikutambulisha sana cha usiku eh?
Sasa labda umejipangaje na unaweza ukaelezea kidogo mashabiki zako wakae mkao gani?
Of course nimenyamaza kidogo, lakini nina kazi ambazo zipo sijazitoa. Unajua sasa hivi watu wengi wanacheza tamthilia, na mimi tamthilia inaonekana ni kiu ya kisasi tu nicheza bali tu ya sini, lakini movie nimecheza, kuna Mama Muza, kuna Sikujua, zipo tu nzuri, lakini sasa pa kuuzia ni wapi? Wasambazaji bado hawajaanza kutushawishi kuchukua movie zetu kutokana na hiyo bei tulizotengenezea. Kwa sometimes naona hasara, unakuta ba movie imetumia milioni 20, muuzaji mnunuaji anakuwa anakupa milioni 15. Kwa hiyo unakuwa umetonga maji kwenye kinu. Kwa hiyo nasubiri kwanza soko likae vizuri and then ndio niziuze movie zangu. Ndio maana nimeamua kusave kidogo basi kwenye biashara. Lakini naambia mashabiki zangu wasichoke, wanisubirie, wakae mkao wa kula. Ikitoka Mama Muuza na Sikujua itakuwa ni habari nyingine kabisa. Yeah.
Una chochote cha kuwaambia mashabiki, marafiki, wasanii wenzako? Karibu ili tufunge kipindi.
Nachoweza kuambia mashabiki wangu kwamba nawapenda sana na nawashukuru kwa kunisupport tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi. Lakini pia nachopenda kuambia wasanii wenzangu, sasa sisi watoto wa kike tufanyeni kazi jamani. Yaani tupige kazi kupitiliza, tuache majungu. Amna wanaume wanaotoa hela sasa hivi, usijidanganye na umaarufu wako kwamba ndo nitapata hela kiurahisi, hamna. Yaani sasa hivi wanaume wengi sasa hivi nao pia wanaangalia mwanamke mwenye akili. Kwa hiyo jisogeze wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na utapata mwanaume ambaye atazidi kukusogeza mbele. Kwa hiyo tufanyeni kazi, tuache kulingia umaarufu. That's it.
Nashukuru Shamsa. Tulikuwa na Shamsa Ford, Sheko TV. Ni mimi Hamida Hassan, ukipenda uniite Sister Doi.